Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko ndani ya mwendelezo tena wa maudhui zetu kama ilivyo kawaida, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, Allah kulipeni khair na duniani na akhira. Wale wote ambao mnafuatilia darasa hizi na wale wote ambao mmekwisha kusubscribe na wale ambao bado hamja subscribe, msisite kusubscribe ili tuendelee kuaminiia au ili muendelee kupata maudhui zetu kwa urahisi na muweze kufaidika biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadhihi alaya lidhalim, aya hii ni kwa ajili ya wale madhalim, watu waovu wabaya, waladai, na maadui zako, walladhina yamkuruna alaika, na wale ambao wanakufanyia vitimbi mbalimbali, minal jinni wal insi, binadamu na majini, ikiwa wanakufanyia uchawi, ikiwa wanakufanyia dhulma, ikiwa wanakufanyia mambo mabaya mabaya, basi aya hii ndio kiboko yao. Aya hii ndugu yangu katika iman, ukiisoma basi sayakhafu minka biidhnillahi tabaraka wa taala, watakuogopa sana, watakuwa wanakaa mbali na wewe kutokana na baraka ya aya hiyo na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kula yaumin sabahan wa masaa, kila siku asubuhi na jioni, taqra'ul aya, utaisoma aya hii min surati Imran, aya ambayo ipo katika suratul Imran aya nambari 151. Aya hii inasema sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba. Aya hii nimeisoma kipande, lakini yenyewe ni ndefu kidogo, aya 51, lakini wewe chukua hichi kipande. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba, utaisoma mara 70. Thumma tad'u Allah bihadha dua, baada ya kusoma hiyo aya mara 70, kipande hicho cha hiyo aya mara 70, kisha utamwomba Allah jalla jalalu kwa dua hii hapa. Utasema ya Jabbar alqi fi qulubihim ar-ru'ba wal khawf, ya Jabbar alqi fi qulubihim ar-ru'ba wal khawf. Utaisoma hii dua saba marat, mara saba. Basi wallahi wale wanaokufanyia ubaya, wanaokuletea fitna, wanaokufanyia uadui wa kichawi, mambo ya hasadi, mambo mabaya mabaya, basi watakuogopa sana sana sana, watakuwa wako mbali na wewe, hawatakusogelea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua hiyo mpendo mtazamaji, fanyie kazi, lakini pia wape na wengine waweze kufaidika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.